Can't keep quiet.
Eh.
You should be very grateful. Wewe ni mbarikiwa.
Aha. Oh.
Wewe tayari umeshafutwa machozi.
So wewe hapo ni mbarikiwa kwa sababu partner anaongea.
No, Jombaz is the one who is lucky having me, kwa sababu mimi I don't keep things in my heart. I speak them out. So we sort. Ndio tusikie kama wale ambao wanaishi kwenye ndoa lakini hawajui hatima ya ndoa. Unaget?
Aha.
Yeah, so if you have someone like wa Mjombaz, you should be grateful.
Eh.
So to you Jomba, piga goti mahali popote pale ulipo, ambia Mungu asante, na ikiwezekana this Valentine tafuta zawadi, pelekea wa mjombazi wako, mwambie ninakushukuru kwa kuwa maishani mwangu.
Nishakusoma, nishakuangalia, nishakuona from 18.
Haleluya.
Kumbe hizi mbombo zote unajipigia debe, kumbe unaangalia tarehe, unaangalia kule mbele eti utafutiwe zawadi.
Lakini wewe mwenyewe hauoni advantage yasa.
Mtu hajipigii debe mwenyewe kwamba yeye ni mke mzuri, yeye ni mke mwema, sijui mtu awe na bahati.
No, sikujipigia debe. Ngoja, unakumbuka hii? Ngoja, unakumbuka tukizungumza ya kwamba it's better a person who speaks out than that mwenye anajiekeaga maneno. A happy person yule ambaye anakuwa anaongea, you get, kuliko yule ambaye haongei. So shida iko wapi nikwambia appreciate your partner for speaking up?
Shida yako iko wapi? Kama inategemea unaongea nini.
Kama sasa hivi mimi I'm about to speak up.
Aha.
And I'm speaking up kwa sababu hili pia nikilieka litakuwa tatizo.
Okay.
Jombaz yani sasa hivi imefikia mahali ananitengatenga na watu all in the name of watakuzoea vibaya. Sasa mimi hata nilikuwa nikapewa lift na jirani pale hivyo. Juu tunatoa masaa moja. Yaani ile time natoka naye ndio yatoka.
Ndio.
Akaona sasa kama mimi natoka na yeye atoka na ni sisi peke yetu ndio tunatoka hayo masaa, mbona tusisaidiane?
Aha.
Ilhali anaweza kunisaidia. Akaamua atakuwa ananipatia lift.
Eh.
Anatoka 2 minutes, 3 minutes 2 kwa ile time ambayo natoka nakuja kwangu, ninatoka na mimi naingia, tunakuja, anani drop alafu anaenda.
Okay. Okay.
Jomba sasa amekataa kata kata. Ananiambia hati no, hawezi kuniruhusu, atazoea vibaya, sijui anaonekana vipi yeye mke wake akipewa lift kila siku, sijui ni.
Eh.
So I wonder, lift jamani, lift ni kitu ya kunyima mtu. Lift tu.
Sasa basi.
Ha?
Ni kipi ambacho ulikuwa umesema eti oh, afadhali wewe unaongea? Hicho ni kitu cha kwamba ati unaongea kioneo.
Naongea kwa sababu Jomba haelewi, so nataka kumuelewesha ili ajue ya kwamba mimi sina shida. Ile lift ninasaidiwa, hata yeye pia ana save pesa ya kunipatia kufanya transport, na asiweke moyo ikampatia kinyongo.
Asante sana. Ushamaliza eh? Tugeuze hii shilingi upande wa pili. Sasa ni wewe unabaki pale nyumbani na kuna mdada anafanya kazi ofisini pale, ana gari yake, alafu sasa anambeba Jombaz kila siku saa 10:30 asubuhi, kila siku, awe ameolewa ama haja,
Huyo mdada ameoa, ameoleka. Huyo ameoa, huyo ameoa, so weka mwenye ameoleka.
wote tu, yeyote yule.
Kwa hivyo naweza kubebwa na yoyote mimi.
Lakini yeyote, kwa sababu pia wewe haukuchagua eti unabebwa na nani, bora ni jirani yako. Sasa huyu mdada anambeba Jomba kila siku mpaka washazoeana. Kabla atoke ashampigia, vipi, uko tayari? Jomba naye anajiandaandaa, anatoka, wanachomoka kwa kwenda. Ungefurahia?
Kama ameoleka sina shida, kama hajaoleka we'll talk about it some other day. Sasa tutatue hili.
Tatizo lako ni kuliko wapi na atakuwa anabebwa tu.
Lakini yule hajaolewa, no, anaweza kuvutiwa na matayarisho yangu.
Haina shida, anamsaidia tu. Hakuna kitu kama hiyo.
Ewe.
Mbona sasa hutaki Jomba, unaanza kuweka vigezo tofauti tofauti?
Yule anayenibeba mimi ameoa. So yule ambaye Jomba anafaa kumbeba pia ni awe ameoa. Ndio kila mmoja ana appreciate, partner wako amekufanyia.
Haya.
As in we come in the picture each time now and then as they speak.
Sawa. Anayembeba Jombaz ameolewa, ni mdada smart sana, smart, mrembo kiasi chake, kiasi cha haja, anambeba Jombaz.
Sawa. Lazima uweke smart. Tuseme tu ni mdada. Haja ipi?
Ni kiasi cha haja, haja kwamba inatosheleza haja.
Haja gani? Ha?
Sasa
No, unaenda mbali, unaenda mbali. Unaenda mbali.
ni sawa?
Anatosheleshaje haja yeye?
Uko sawa?
No.
Uko sawa hapo?
No, I'm not. Alafu mimi wangu ambaye ananibeba hatoshelezi haja.
Rafiki, zungumza na Wamjombazi. Hawezi kuwa hatoshelezi haja kama anakubeba kila asubuhi. Rafiki, zungumza na Wamjombazi hapa.